Karibu.
Kakako yuko wapi?
Kakaangu hayupo.
Sawa. Lakini wewe na kakako najua wote ni kitu kimoja. Ujio wangu kwa sasa, naomba ufikishe taarifa zangu. Hivi laiti mngekuwa mnafanywa nyinyi ya mambo ambayo anafanywa kakaangu, nyinyi mngefurahi au mngeridhika? Na nyinyi mngekuwa ndio familia yenu, mngefurahi na hivyo vitu? Kwa nini mtuletea sisi kwenye familia yetu kizaizai? Ina maana sisi mliona ndio watu kukaa na watu vizaizai? Mliamua kutuuzia mbuzi kwenye gunia. Mmeshindwa kumpeleka sehemu zote aende akaozeshwe, mmeenda kumuozesha kwa kakaangu. Mwisho wa siku mmetuletea mzaa kwenye nyumba yetu. Eh? Hivi ni mwanamke gani ambaye asiyekaa nyumbani kupika, asiyejishughulisha na kazi za nyumbani, anamfundisha kakaangu mpaka nguo zake? Huyo ni mwanamke ama yeye ndio ni mwanaume?
Dada yangu, nimekusikiliza kwa muda mrefu na kwa muda mfupi vile vile kama ulivyokuja. Lakini wewe ni mtu ambaye unaonekana ni mtu mstaarabu. Kwa ajili gani kama umetoka huko kuja katika mji wa watu kama hivi? Kwa ajili gani hauji kiustaarabu? Unakuja kwa maneno ya kashfa, kumuulizia kaka, kumsema huyu. Hata kama mimi nina nia kukwambia kitu chochote, nashindwa kukuambia kwa sababu ujaji wako sio mzuri. Alafu ni mtu mwenye ustaarabu wako, ungekuja na ustaarabu basi.
Salamu na kufahamiana. Kama mlitaka kufahamiana, hata nyinyi mngekaa chini na ndugu yenu, mngemfundisha maisha, mngemfundisha jinsi ya kuishi na watu, huenda angewasikiliza, angekuja kufanya linalotakiwa kwenye familia au kwenye ndoa yake. Leo hii eti mngekuja na salamu kama mmefoji ndoa au kama mnaloga huko mashariki, magharibi na kaskazini, ili kakaangu mumfanyie ndondocha. Sasa mshafeli. Nakwambia ni hivi, kakaangu atamwacha yule mwanamke na atarudi yule mwanamke. Amjazungumza na ndugu yenu, atarudi. Hata kama mnaloga mnafanya vipi, kama ndio mmeamkia makaburini, sisi tutaenda kutafuta pa kuamkia. Yule atarudi. Endeleeni kuloga.
Haya.
Njoo ujione vituko mtaani, njoo uvione vituko mtaani, njoo ujione vituko mtaani.
Salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Vipi hali bwana?
Ah, hali sio nzuri shehe wangu.
Sio kwema. Haya, kuna jambo gani?
Yaani huwezi amini shehe wangu, toka umenifungisha yule mwanamke, nina siku ya tatu shehe, hatujawahi kufanya jambo lolote. Kila nikimgusa mwenzangu mimi hataki. Kila nikifanya hivi mwenzangu hataki. Yaani mpaka najuta kwa nini nimemuoa.
Pole sana. Pole sana. Lakini kwenye jambo kama hili linavyotokea, kama mwanaume unatakiwa uwe na subra. Hebu jaribu kuwa na subra kwanza.
Shehe, mimi nishakuwa na subra. Yaani mpaka unavyoniona hapa nimekaa siku ya tatu hiyo yote kwa sababu ya subra. Mimi nimesubiria sana. Siku tatu shehe wangu sijafanya jambo lolote. Basi mwenzangu awe hata na ustaarabu kwamba huyu mimi mume wangu hajishughulishi na kitu chochote. Shehe, hii ndoa gani sasa shehe? Ndoa ndoano.
Hapa ndo unapokuja msemo wa kuwa ili mwanamume apimwe kuwa ana akili timamu aoe. Na ukishaoa watu wanazipima sasa akili zako kwamba unawezaje kuzitumia kwenye changamoto za namna hii pindi zinapotokea. Kama mwanamume sasa unatakiwa uonekane, je, kweli akili zipo?
Shehe, mimi ningekuwa sina akili nisingevumilia shehe wangu. Yaani mwenyewe hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza akamaliza na mwanamke siku moja ndani hajafanya jambo lolote. Yaani mimi laiti kama ningejua ndoa ndo zinakuwa hivi, kia Mungu shehe wangu mimi nisingeoa.
Hapana, huko umefika mbali.
Mimi najuta.
Usijute kwa sababu ndoa, ndugu yangu, ni jambo la kheri. Wewe kijana wa Kiislamu unajuta sasa kuoa, ulitaka ufanye uhuni. Na ukifanya mambo ya hayo kwa haraka haraka, jambo lolote ukilipeleka kwa haraka haraka, utaonekana kama ulikuwa unataka tu kwenda kuharibu tu familia za watu na ukuwa na dhamira ya kuoa.
Yaani mimi shehe,
Wewe mwanamume, na mwanamume ndio kichwa cha familia, na ndio maana wakasema kwamba arrijalu kawamuna ala nisa, kwamba mwanamume ndio kichwa kwa mwanamke, ndio kiongozi kwa mwanamke. Sasa wewe kiongozi ukiwa unavurugwa namna hiyo, yule unayemuongoza inakuwaje?
sasa hebu shehe sikiliza nakwambia. Mimi sawa nimevumilia. Ingekuwa mtu mwingine sio mvumilivu shehe, asingekaa siku tatu. Yaani hapa mimi nilivyokuja hapa shehe, nia yangu unifundishe jinsi ya kuandika talaka.
Nikuombe, unajua neno taraka namna ya kulitamka hadi Allah huwa anakasirika pindi inapotamkwa neno taraka. Neno baya, mbingu, ardhi na kila kilichomo ndani yake huwa kinatikisika. Nikuombe ndugu yangu, nikusihi kuwa na subra. Wewe una familia na yeye pia ana familia. Mimi nikuombe ili jambo niachie, nilishughulikie. Sawa sawa, tuzikutanishe familia, tukae shura, kila kitu na imani, kila kitu kitakaa sawa.
Yaani ndio maana mimi nakuwa, yaani juu kila nikifikiria yule mzee tu, oh mwanamke huwezi kumuona, nitakuletea huko huko. Na ndio maana mimi hata nikifuta picha, hata yule baba mkwe alikuwa analijua hili. Haiwezekani mtu unaoa shehe, unamwambia eti mke wako utaletewa. Wakati mimi ninavyojua mtu ukioa pale watu wanamfunua, unamwangalia mke wako. Kumbe alijua matatizo mimi ananiletea. Ndio maana hakutaka mimi mwanae nimuone pale, kaniletea kama mzigo wa maembe.
Sawa, haya yameshapita. Kwa kuwa yameshapita, sasa tuangalie haya yaliyopo sasa, ni namna gani tunaweza tukaweka sawa. Hebu niachie mimi hili, niende nikakutane na familia yake, ama nikutane na yule binti, tumweke kitako, tuzungumze naye. Mimi naamini tukizungumza kila kitu kitakaa sawa. Sawa shekhe wangu, tutalishughulikia,
Yaani shehe, mimi nafanya hivyo kwa sababu tu ya maneno yako hayo. Lakini kama ndoa ndo hivi, mimi nisinge.
usijali.
Yaani kama ugumu wa ndoa ingekuwa ndoa haya mimi ningejua. Haki ya Mungu shehe, mimi nisingeoa.
Hapana, usifike mbali, usifike mbali. Sawa, mimi hilo jambo nitalishughulikia na wala usiwe na shaka. Familia zipo, wakubwa wapo, na kama wakubwa wapo, kwa nini tuanze kufika ya mbali wakati kabla hatujakaa kikao chochote? Itakuwa sio sawa. Mimi nakuomba sawa sawa, tutaliweka hili jambo sawa, usijali. Mimi nilikuwa natoka, kulikuwa na kikao kidogo cha wana madrasa, kwa hiyo nafikiria tungeongozana, lakini kama hivyo nilivyokuambia, hebu kuwa na subra, mtangulize Allah.
Sawa shehe. Yaani hata kurudi nyumbani shehe wangu mimi naona kama tutagombana.
Usijali, usijali, wewe ni mwanaume na mwanaume.
Shida ukweni makosa poazi msamaha ombwe. Ai ndoa butu, mapenzi kwa upande wake so kitu, wala na wivu, kiburi ndo huka yake ana aibu. Ah, lengo la wazazi wake walitaka wamuozeshe ili apate heshima yake, kila siku ugomvi na wakwe zake.
Naona umepumzika mwenyewe.
Kaka.
Oh, ndoa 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 butu
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam kaka, karibu.
yo.
Asante, heri.
Si kwema. Na pia kwa jipya hapa hakuna kakaangu. Kunabadilika watu tu.
Nini shida?
Huko ulipotoka hujakutana na mtu?
Mimi sijakutana na mtu wowote.
Kakaangu, hapa kuna kizaazaa kizito. Watu wana kazi ya kubadilika, kaja huyu katoka huyu. Kakaangu si kwema kabisa hapa. Kaa tuongee kwanza.
Kuna nini? Mbona unanitisha?
Keti kwanza kakaangu. Yaani kakaangu hapa si kwema. Kaka, hapa ametoka dada yake shemeji. Na kuja kwake hapa amekuja kwa ubaya na ameondoka kwa ubaya. Anadai kuwa dada yangu au ndugu yetu anamtesa mumewe, anampiga mumewe, anamnyanyasa na hata kazi za nyumbani anafanya mumewe. Yaani anaosha vyombo, anapika, anafua. Laiti wewe ungekuwepo, sidhani na sijui kingetokea nini, maana alivyokuja kaka yangu.
Yaani nashindwa hata nizungumzeje, kwa sababu kama kuzungumza naye tushazungumza naye sana tu dada yako, sana tu. Labda nitumie lugha ngeni nizungumze naye ndo huenda akanielewa, lakini
Yaani kaka, hapa tuna mtihani mkubwa sana. Na kaka, unajua kuwa dada anatutia aibu. Licha kututia aibu tu, anatuvua nguo. Yaani hata mitaani tukitembea tunaonekana tuko uchi, kumbe ni watu tuliovaa nguo kakaangu. Tukipita mitaani tunanyoshewa vidole kwamba yule mdogo wake, yule kafanya hivi, yote kwa sababu ya dada yangu. Ila nachokuomba kakaangu, wewe ndio mkubwa katika hii familia.
Naomba ujaribu kumuita, tukae naye tuongee naye, mimi na wewe pia. Tuongee naye, labda anaweza kabadilika.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini ukweli anachofanya dada yako anatufedhehesha. Anatufedhehesha sana. Na sio kutufedhehesha tu, mpaka kutuzalilisha.
Oh, ndoa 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 butu yo.
Hey. Nashukuru Mwenyezi Mungu anikutanisha na kizaizai. Sijui nikuiteje. Sijui kinyago cha mpapule, sijui tomboy, sijui mwanaume, sijui mwanamke, hata sikuelewi nikuite jina gani.
Umemaliza?
Nilipoanza sijakupa taarifa kwa maana anza. Sija nikwambie wewe dada, sijui wewe kaka. Ile familia yetu au ile nyumba ni nyumba ya kwetu sisi, au yule ni kakaangu mimi. Na kakaangu mimi hastahili kuwa na mwanamke kama wewe. Na hustahili kuingia hata kwenye nyumba yetu. Hicho kizaizai chako, familia yako ungetafutia wanaume kuwa nao. Kama wanaume wenzio ndio ungekuwa na wewe na sio kakaangu.
Wewe msikilize kwanza kitu kimoja. Wewe na wewe kakaako, mimi sikuwafuata kwenu mje kunioa. Bali nyie ndio mliotoa hizo ngwala zenu kuja kwetu kwa ajili ya kunioa. Au mimi nishawafuata? Na alafu mimi muuni, sifagili pigo kama hizo wewe. Unanifanyia mambo kama haya mimi eti kabisa umekaa tu uko unamfikiria Nexus, Nexus, Nexus kama nani yani? Nani yako yani? Sasa kwa nini eti unanisimamia, yani unanisimamisha kifua mimi?
Hey.
Eh?
Eti shobo zetu. Shobo zetu mlivyokuwa walivyokuja yule kaka yako na yule mshenga ndio shobo zetu sisi. Sikia nikwambie. Hii ndio amelazimishwa na ikiwezekana mmeloga nyinyi. Yaani nyinyi inavyoonekana mmemloga. Sio bure kakangu kwa kinyago kama wewe. Yaani kakangu hajaona wanawake wazuri. Hajaona wanawake wanaojistiri akakoa mwanamke kama wewe.
Oa. Oa. Hizo pigo unazoleta unajua sio. Hata kama utalaka, hata kama ukitaka tuandike sasa hivi hapa tunaandika na safi na salama ni naondoka zangu.
Habari ndio talaka tatu zinakujia. Tena sio yani mimi nakuletea kichelewa kuleta mimi ndio nakufikisha nyumbani kwenu hizo talaka tatu.
Hata kama sio tatu, leta hata 12 mimi nazipokea kwa sababu hapo kwenu mimi sijalazimishwa kukaa. Kwanza nishapa bisi magetoni yani. Kwanza kwenye vitu vyangu hata sivipati yani mnanivuruga vuruga akili tu. Kwa sababu mimi nishazoea yani nikikaa na kula skanka zangu nini yani ile yani akili inakaa sawa, lakini wewe unakuja kunivuruga akili tu hapa ni shida nini yani?
Kweli kakaangu wa kizaizai safari hii jamani, tumekutana na kitu si kitu gani? Wewe. Hapana. Nitapambania talaka itoke.
Andika niondoke nazo.
Sikia nikwambie, nafika nyumbani, kifika nyumbani talaka zako zinakuja.
Unachelewa. Wai basi ukaandika hizo talaka.
Tena sicheleweshi, nani achelewe?
Mimi nimewaforce ya.
Yaani shida yangu kakangu kukupa talaka na atakupa tu talaka. Utaondoka. Wewe vipi wewe? Hebu muangalie ujulikane babani au mamani. Ujulikane mwanamke wala mwanaume. Unakuja kufanya kwenye familia yetu.
Sema kwa tu nina mambo yangu mengine. Ndio maana nakuacha, la sivyo ningekufumua hizo nywele zako.
Hey!
Ningekubalarua wewe.
Subutu, subutu, afu uone sasa.
Baridi.
Subutu eti nikufumue uone. Jaribu uone, muangalie kwanza. Eti wewe mwanamke kuolewa wewe. Muone kwanza jamani, chikizaizaki kichokuja kwenye familia yetu safari hii tutakoma. Hii jamani, hebu muone utakoma na utaondoka. Wewe mpaka uondoke kwenye familia yetu. Talaka unazikuta leo. Subiri nifike nyumbani. Mpumbavu ni wewe.